AlFatah Charitable ni taasisi isiyo ya kiserikali inayofuatilia kiundani na kwa ukaribu maisha ya watu wanaoishi katika mazingira magumu na hatimaye kuyatafutia ufumbuzi. Katika harakati za kazi zetu, tulikutana na Bi Fatma ambaye ni mama wa watoto 8 anayeishi katika mazingira magumu sana, na kati ya watoto hao mmoja anayefahamika kwa jina la Salha ni mgonjwa mwenye ulemavu wa viungo ambaye muda wote mama yake ndiyo tegemeo lake. Kutokana na hali ya Salha, imefanya mama yake kushindwa hata kutoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kujishughulisha ili kuweza kupata riziki, kwani muda wote amekuwa akimwangalia binti yake. Hali hii imepelekea maisha yao kuzidi kuwa magumu, kwani hata nyumba wanayoishi sio yao, wamewekwa tu kwa muda na wakati wowote wanaweza kutolewa. Licha ya ulemavu alionao Salha, alibahatika kuolewa na kupata watoto wawili, ila mume wake amemtelekeza kwa kipindi kirefu bila huduma yoyote wala kuwa na mawasiliano, jambo ambalo limeongeza ugumu wa maisha kwenye familia ya Bi Fatma na kupelekea mtoto mmoja wa Salha kufariki kutokana na kukosa huduma zilizo bora. Leo Al Fatah imefika nyumbani kwa Bi Fatma kwa ajili ya kumfariji ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kumpatia baadhi ya mahitaji. Na mimi kama mwakilishi kwa siku ya leo tumekuletea vitu hivi ambavyo vitaweza kukufariji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia nimepewa pesa kiasi cha shilingi 400,000. Hizi zitaweza kukusukuma katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Najisikia faraja, nimefurahi pakubwa tu. Nimefurahi vya kutosha, maana sikutegemea. Toka kwa jana nilikolala na leo nilioamka, nimefurahi sana hasa. Nawaombea dua yoyote alotia nia ya kufanya jambo hili, Mungu ampe upeo mkubwa, apate sana na sana na sana, na Mwenyezi Mungu naye atakwenda kumlipa akhera na dunia. Ramadhani itakwenda vizuri sana sana. Kwa sababu kula hiyo hapo, pesa hii hapa, nitaimaliza kwa usalama inshallah, Rabbi akipenda, Mungu akitufikisha na roho.
Hakuna roho isiyotamani wala nafsi isiyopenda. Licha ya matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo Salha, alishindwa kujizuia na kujikuta anamwaga machozi ya furaha baada ya kuwapatia sadaka hii tuliyowapelekea. Mtazamaji, kama ulivyojionea maisha ya familia hii, zipo zaidi ya familia kama hizi ambazo Al Fatah tumekuwa tukiziibua. Lengo letu sio kuonesha maisha ili uone, bali ni kuonesha ili tushirikiane kuwasaidia. Hivyo tunaendelea kuwakaribisha wote ambao mmejaliwa kuendelea kushirikiana na Al Fatah kutoa michango ili kusaidia familia hizi. Allah atakulipa insha Allah. Mimi ni Nuru Mangi wa AlFatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.